Tulia kwa ajili ya maombi.
I will give only one. Joanna Kirui utaongea, please. Wengine turudi tukae chini.
Oyonwon. Kotomuch oib 1 minute kou ane ko sawa sawa. Komemuche iib 1 minute inyochop tuyet age nyeng'alal chechang.
Na kamati walichukua nafasi ya hii katika jina la Yesu. Chairman, karibu katika jina la Yesu. Basi wenye wako naye kwa simu.
Wakati firimbi itapigwa na isemekane wanaume na wanawake wajitokeze, wale wanataka kuongoza taifa hili, kuna watu hapo ambao hii mnatuonesha. Kama lineup yenu ni ile tuliona hii wiki Karen, ati inaongozwa na ule mtu wa mitego, ule aliiba mbuzi ya Uhuru, na Kalonzo, sijui na Wajackoyah. Ati hao ndio watu tunashindana nao. Ikifika ni hao tutamwambia rais, tafadhali wewe enda lala nyumbani, wajia sisi hii ni sosa. Wao hata sisi tutafagia mambo yao iweze kuisha. Na wewe ambaye ulikuwa naibu wa rais, wacha hiyo vitisho yako bana. Hata mimi nasikia unasema oh, ati rais atakuwa one term. Sasa wewe hata hukumaliza term moja uta? Wewe mwenyewe ni quarter term na unatisha wengine ati watakuwa one term. Wewe umeshindwa na kazi bana. Kaa nyumbani utulie, uoneshe vile Kenya inaenda mbele. Na mimi najua hii uchaguzi ambayo inakuja itakuwa ni competition kati ya wale wanaamini kwamba Kenya inafaa kuwa nchi moja ambayo Wakenya wanakaa kwa amani, na wakabila na chuki, wale wanaendesha siasa ndogo ndogo ya ukabila ya kusema oh, sehemu hii na ile. Na nina uhakika Wakenya walishaweka katika kaburi la sahau hiyo siasa ya ukabila na utapeli.
Wale ambao wanaendelea na propaganda kuhusu maneno ya SHA kwamba SHA haifanyi, lakini wacha niwaambie wale wanaongea hawajakuwa admitted kwa hospitali, na nataka niwaombee hata wao wakuwa admitted, wakilipiwa watajua SHA inafanya ama namna gani. Kwa hivyo hii siasa ni siasa ya bonoko, na ningependa kusema wale wanapinga mambo ya SHA, ukienda katika county zao, hao ndio wanaongoza. Hebu mfuatilie, muangalie. Kwa hivyo tusidanganywe.
I want to speak to one man wherever he is. That guy is called Rigathi Gachagua, aliyekuwa naibu wa rais. We know your plans. We knew you had a plan to overthrow the government of William Samoei Arap Ruto. We are saying no in the name of Jesus. Let us all say no to Riggy G. Mambo ya Riggy G tumetambua, anaenda akienda makanisa akisema tu mambo mingi, mambo ya ukabila, na tumekataa. Tumesema the politics of deceit, the politics of deceit in this country. The king of the politics of deceit is none other than Rigathi Gachagua. And we say we must stop that. And we support the government of the day to implement the plan so that these people from all the walks of life can have a meaningful gain because of the plan of William Samoei Arap Ruto.